Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baba D TV. Basi kabla tujaenda kuangalia namna ya kuunganisha simu yako na TV, yani simu yako kuihamishia kwenye TV, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu, lakini vile vile kushare, kulike na kucomment, au sio? Basi kwa kufanya hivyo utakuwa umetuunga mkono, lakini utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa yoyote ambayo tutakuwa tumeipakia katika chaneli hii hapa. Basi ungana nami Baba D nikikuletea namna ya kuunganisha simu yako na TV. Karibu. Basi kuna wakati unaweza kawa una kitu chako ama una jambo lako kwenye simu na unataka kushare na wana, au sio? Sasa simu tukiangalia screen yake ni ndogo, alafu na kikundi cha watu mko kama 10 hivi 20, unataka kuonyesha jambo fulani na mko nyumbani. Basi badala ya kuizunguka simu, unaweza ukaihamishia simu yako kwenye TV, yani kile unachokiona kwenye simu kikahamia kwenye nini? Kwenye TV, na watu mkawa mmekaa sebuleni, mmechill, mnaangalia ilo jambo lenu kwenye TV, kwenye skrini kubwa. Sasa leo nitaenda kukueleza namna ya kuunganisha simu yako na TV. Sasa kufanya hivyo unatakiwa uwe na vitu vifuatavyo. Kwanza uwe na TV, na TV yenyewe inatakiwa iwe smart TV, lakini vile vile uwe na simu. Aha, na simu yenyewe inatakiwa iwe ni smartphone, au sio? Basi kwa kufanya hivyo itaweza kukuruhusu wewe kuunga simu yako pamoja na TV. Kumbuka TV iwe smart TV na simu iwe smartphone, au sio? Sasa unaweza kuunganisha vipi? Mimi hapa natumia TV ambayo ni Hisense, lakini vile vile natumia na simu hii hapa aina ya Infinix. Simu yoyote ile ili mradi ni smartphone, na TV yoyote ile ili mradi ni smart TV. Unaweza kufanya hiki ninachokueleza. Sasa hatua za kufuata ili uweze kuunganisha simu yako na TV ni hizi hapa zifuatazo. Ya kwanza, chukua remote yako ya TV kama hivi ambavyo nimeichukua. Ehe, nenda pale kwenye TV yako, kwenye remote yako pale, sehemu iliyoandikwa input, au sio? Sehemu ya juu kabisa mimi kwenye remote yangu hapa. Lakini TV zingine inaweza ikawa imeandikwa source, ila hii Hisense imeandikwa input. Unaenda una kliki kwenye ile pale ya input, alafu utaona hapo inakuletea screen inabadilika kama unavyoona hapa imeandikwa source kwenye screen yako. Kama nilivyosema awali, kwenye remote zingine utaona pale imeandikwa source badala ya input kama ilivyoandikwa kwenye remote ya Hisense. Sasa ukiona hii hapa, unaona hapa tumeletewa menu, au sio? Hii menu ina vitu tofauti tofauti. Hapo ilikuwa imebadilika kwa sababu nimekaa muda mrefu. Menu tofauti tofauti, utakuwa imekuandikia N Viewcast, imeandikwa HDMI 2 TV AV pamoja na HDMI 1. Sasa unachotakiwa kufanya, unaenda kwenye N Viewcast, una select pale kwenye N Viewcast, utaona imekuletea hapo N Viewcast. Baada ya kufanya hiyo, hatua inayofuata, nenda kwenye simu yako, iwashe simu yako. Aha, ukishaiwasha simu yako, nenda kwenye setting kwenye simu yako, nenda kwenye setting. Hapa mimi naitafuta setting ilipo. Aha, unaenda kwenye setting hii hapa. Aha, baada ya kwenda kwenye setting, tafuta, utaona pale imekuletea menu hapo imekuja ambayo ina orodha ya vitu vingi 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 vingi. Wewe nenda sehemu inaandikwa more connections. Pale kwenye more connection iselect ile, click. Mimi na click namna hii. Akisha click inakuletea menu nyingine ambayo tuna imeandikwa pale airplane mode, imeandikwa VPN, Wi-Fi Direct, private DNS, Bluetooth, cast, printing. Wewe unaenda pale kwenye cast. Kwa hiyo mimi nitakliki pale kwenye cast.
Namna hii. Nikikliki kwenye cast inaniletea pale, cast pale inabadilika. Sasa ikishabadilika pale kwenye neno cast upande wa kulia juu utaona kuna vidoti fulani hivi vya kijani vitatu, au sio? Kliki pale kwenye vile vidoti. Ukikliki pale utaona imekuandikia enable wireless display. Ikliki ile, uiselect ile wireless display, enable wireless display. Ikliki pale, kale katiki kanakaa, alafu kanakuja pale katika ile cast chini yake itaandika smart TV. Utaona TV yako imefanyaje, imekuja smart TV kwenye simu, alafu chini yake imeandikwa wireless display. Ikliki pale kwenye smart TV, mimi na kliki namna hii inaniandikia connecting, kwamba inaenda kuunganisha, lakini na kwenye screen imeandikwa creating connection, yani hapo sasa inafanya connection. Hapo unaona screen imebadilika, ni screen ya nini? Ya simu imeenda hapo, hiyo hapo simu imehamia kwenye TV kama unavyoona kwa screen ya simu, lakini inafanana na kwenye TV. Kwa hiyo hapa unaweza ukawa unafanya mambo yako na wadau. Basi jambo ambalo unataka uliangalie kwenye simu unaweza ukaiangalia kwenye TV, unaweza ukachati, unaweza ukasikiliza muziki, unaweza ukaangalia video, ukaangalia movie na kadhalika. Sasa mimi nitafanya kitu kimoja, hebu nitafute labda ka clip hivi, ka video fulani hivi, ni hapo naenda, unaona na badilika, nitafute video. Video kama hiyo hapo nione. Na click hapo. Unaona eh? Kwenye simu ina play na kule na play. Lakini kanaonekana kadogo, wewe igeuze tu screen yako hivi iwe kubwa basi. Hapo mnakaa sebuleni, mna enjoy maisha, au sio? Basi hivyo ndivyo namna ya kuconnect simu yako na TV, kuihamishia simu yako kwenye TV. Kumbuka ulikuwa na mimi Baba D, mpaka siku nyingine, bye bye.